Mwenyezi Mungu anapenda kumchukua. Tunaona kwamba kweli kifo ni fumbo na pigo, lakini tunaendelea kutiwa moyo na maandiko matakatifu kwamba Kristo alikufa na Kristo alifufuka. Na yeye anatuambia katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya 2, anasema ameenda kutuangalia makao. Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama isingekuwa hivyo ningalikwisha waambieni. Sasa nakwenda kuwatayarisheni nafasi. Kwa hiyo Kristo ameishaandaa makao huko mbinguni, na kila siku anapochukua mtu wake anaenda kwenye makao hayo ambayo amemwandalia, mradi huyo hawe amemfuata kwa ukaribu. Na kwa kuwa ndugu yetu huyu alikuwa akimfuata Kristo kwa karibu na alitumikia kanisa kwa bidii akiwa mwenyekiti wa parokia, na kama ninavyojua na mimi nilivyomfahamu na wale ambao watatoka parokia ya Rutete watathibitisha hiyo kwamba alikuwa ni mmojawapo wa watumishi waliokuwa wachapakazi. Hilo ndilo linatupa tumaini kwamba huyu ambaye amechukuliwa kwa ghafla anakwenda kwa Kristo. Na pia wakati wote wa maisha yake alikula mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo huyu kwa kuwa aliamini maandiko matakatifu hayo, tunayo imani huyu marehemu wetu amekwenda kwa Kristo. Mimi katika kwamba yeye ni Mkristo au akujificha kutambulisha imani yake. Ndiyo maana tumesikia hata kwenye historia yake, yeye alikuwa kati ya viongozi wa vijana katika kigango hiki cha Kitendaguro. Alikuwa akitoa ushuhuda, akiwaongoza wenzake, vijana wenzake wamfuate Bwana wetu Yesu Kristo. Hata wakati wa maisha alipokuwa mtu mzima alifanya hivyo, akatoa ushuhuda wa kuwaongoza wenzake, waamini wenzake wamfuate Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maneno hayo, yeye huyu alikuwa akijitahidi katika maisha yake kujaza mafuta kama tulivyosikia katika Injili, taa yake ikae inawaka, na Bwana atakapomuita kwamba twende harusini, asichelewe na asiwe na kisingizio. Na ndiyo maana labda amemchukua mapema akijua kwamba huyu taa yake imejaa mafuta, hata subiri kwenda kwa wauzaji kununua mafuta. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu hakuwa kama wale tuliowasikia katika Injili ambao walikuwa na kiburi, hao wapumbavu. Sio kwamba nina mtangaza mtakatifu, ila tunaona matendo ya mtu huwa ndiyo yanayomzika.
Na umati huu ulioko hapa kutoka sehemu mbalimbali unashuhudia hayo, kwamba taa yake na ufahamu wake na uelewa wake alivyokuwa anakuja kututembelea sisi, pia alikuwa anawatembelea watu wengine. Ninajua wengine wamekuja kwa sababu ya jamaa, wengine kwa sababu jamaa na marafiki, lakini hii ni alama ambayo inaonyesha alivyokuwa katika maisha yake, PR yake ilivyokuwa, yaani mahusiano ya watu yalivyokuwa. Aliyemuona na sisi tuliomuona siku za juzi juzi, kwa masikitiko makubwa. Lakini tunarudi katika maandiko matakatifu na hasa Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25 aya ya 13, anatuambia kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Kwa hiyo ndugu zangu, hatujui siku wala saa, tukeshe. Sisi Wakatoliki tupo katika kipindi cha Majilio na tunaambiwa tukeshe. Tukeshe, tutayarishe maisha yetu. Na wewe ujiulize, ulio hapa unayosikia mahubiri haya, je, mimi lingekuwa linatendeka kwangu sasa hivi, nimekesha kiasi cha kutosha? Sisi Wakatoliki, je, unapokea sakramenti? Una ndoa iliyo nzuri, ndoa iliyobarikiwa? Unaishi amri za Mungu? Au unasema kwanza tumalize sikukuu hii ndipo nitafikiria mambo baadaye, sikukuu inayokuja? Ndugu zangu, kesheni, haujui siku wala saa. Huu ndio wito Mwenyezi Mungu ametumia barua, na nimesema ametupigia tarumbeta. Kwa hiyo kesheni kila saa, uandae maisha yako. Nafasi kama hizi, kipindi kama hiki, Wakatoliki tunaalikwa kwenda kujipatanisha na Mungu. Je, wewe umejipatanisha na Mungu au unasubiri utakapoumwa? Lakini huyu mwenzetu huyu hakuumwa sana, alikuwa anatembea, alikuwa anashiriki chakula kama kawaida, na wewe unashiriki chakula kama kawaida, lakini unaweza ukatoka hapa siku ya leo tukasikia aisee, fulani tulikuwa naye kwenye msiba ameisha tutoka, fulani alikuwa hivi na tena alikuwa anaongea. Furahia sana sikukuu inayokuja. Na mipango, tuna mipango, tukimuuliza kila mtu sasa hivi ana mipango kibao ya mwaka huu unaomalizika na mwaka huu ule utakaoanza. Kwa hiyo ndugu zangu, tayarisha sanduku vizuri. Mmoja alikuwa anasema tukifika kule mbinguni Mwenyezi Mungu huwa anawauliza, ni kama wale ambao walikuwa wanaenda mijini au wanaenda mijini wakirudi wanakuja na masanduku. Sasa ametutuma huku mjini, na tutakaporudi tutafungua kila mmoja sanduku. Wengine watakuwa na masanduku kama tunavyokuja, wengine wana masanduku mazuri, wengine wana yale ya shangazi, wengine wana sijui nini. Basi nyie mnajua na watu wanavyotoka mijini sasa hivi, wengine hata unaona hata kila mtu, kila gari linalokuja limebeba Na meli imebeba kweli. Na kila mtu anakuja na sanduku. Mwingine anakuja amefunga tundrubesi kubwa sana. Hayo naita rumbesa. Sasa kila mtu anapofika nyumbani anafungua, mwingine anakuta ameleta vitu vizuri, mwingine ameleta nini. Sasa natakapokwenda kule mbinguni kila mmoja atakwenda na tundrubesa yake. Sasa wewe utakwenda na tundrubesa ambayo itakuwa imefunga nini? Itakuwa imefunga ujambazi na unyang'anyi, rushwa, hujafunga ndoa, watoto wako hawakomuniki, hawajapewa sakramenti. Unasema unasubiri suti kusudi ufunge ndoa. Ndugu zangu, tumekuja kumwaga ndugu yetu katika safari ya mwisho, lakini na sisi tufikirie kila mmoja maisha yake. Tumuombee kama tulivyokwisha sema, na sisi tuliobaki nyuma ametupatia tafakari kubwa, tafakari ambayo kila mmoja abaki nayo na aondoke nayo ikimchoma, akisikia hiyo tarumbeta kwamba hii ni tarumbeta ambayo inaniambia nirekebishe maisha yangu. Tumsifu Yesu Kristo.